Swali lake la pili Ustaz Abdallah anauliza, anasema kama kuna mvuvi kwa mfano ametoka katika kuvua kwake samaki kisha akapotea baharini na ikawa imepita muda mrefu bila yeye kurejea, mwisho wa siku huku nyuma wakafunga kabisa na wakachukulia kwamba maamuzi huyu sasa amefariki, na hata mkewe akaolewa na mwanamume mwingine, kisha baadaye yule mwanamume akarudi. Kwanza katika milango ya sheria ya fiqh ya Uislamu inasema mwanamume ambaye amepotea au mtu ambaye amepotea basi asifanyiwe lolote kwanza kuhukumiwa kwamba amekufa mpaka inachukuliwa wale watu wa umri wake waondoke katika ardhi, maana yake wamefariki. Kwa hiyo hapo wakishamalizika wale watu wa umri wake imefikia sasa miaka pengine 90, 100, basi hapo ndipo unatakiwa kuhukumiwa kwamba huyu mtu amekwisha fariki. Basi hapo ndio tutaendelea kufanya mambo mengine, kumwombea dua na vitu kama hivi, lakini sio kama ambavyo amegusia kwa maana ya kufanya khitima, hayakuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali tutamwombea dua kwa maana ya kumwombea kwa Allah amsamehe madhambi yake na amweke katika pepo ya kaburi lake liwe katika viwanja vya peponi biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini anasema Ustaz Abdallah, baada ya muda tena yule bwana akatokezea. Sasa vipi huyu mkewe na mali ambayo ilikuwa imesharithiwa itakuwa vipi? Huyu mke ambaye alikuwa ameshaolewa pengine na mwanamume mwingine, ile ndoa ya yule mwanamume mwingine inafasihika, maana yake inaharibika, inakuwa tena sio mume wake, inatakiwa arejee kwa mumewe. Kwa hiyo atarudi kwa mumewe na mali ambazo zilikuwa zimegawanywa zitarejeshwa kwa huyu mwanamume. Watu warejeshe zile mali, kama ni mashamba ni majumba, anarejeshewa mwenye mali yake, sio haki zenu, ni batili. Sasa mkichukua na ni dhulma, mtakuwa mmemdhulumu. Kwa hiyo ni vizuri watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala na watekeleze haya mambo ya kisheria, kwa sababu hii ni dini ya Allah na haya mambo ya kimaisha ni mambo ya kupita tu. Kwa hiyo watu wasidhulumiane, watu wasifanye dhulma za namna hii, kutaka kuchukua mali za watu bila haki. Kwa hiyo kama amerejea mwenyewe, anarejeshewa haki zake na maisha yanaendelea. Wallahu a'lam.